Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, bila shaka utakuwa umeshawahi kukutana na habari ambazo zilitrend sana mwaka uliopita. Bwana, hizi ni habari kumuhusu kijana ambaye ni mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana katika game ya mziki wa Bongo Flava au amekuwa wakifanya vizuri katika game hii ya mziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu kidogo, na ni kijana ambaye anakuwa tunamuona katika media, hususan katika career yake ya mziki. Hapa tunamzungumzia ASLAY. Bwana ASLAY ni mmoja kati ya vijana ambao wako very talented. Tokea kipindi kile tunamuona anaimba nyimbo ile nyimbo ya kwanza kabisa ambayo aliitoa akiwa bado mdogo kabisa, and then baadaye tukaja tukamuona akiwa amejiunga katika kundi la Mkubwa na Wanawe Yamoto Band pamoja na wakina Mbosso, Beka Flavour, Enoch Bella, bwana na yeye mwenyewe ASLAY. Yamoto ilifanya vizuri. Baada ya Moto kuvunjika, tukaona pia game ya mziki wa ASLAY nayo pia kidogo iliyumba, hususan baada ya kuachia zile hit kama nne hivi mfululizo. Then baada ya hapo bwana ni kwamba ASLAY sasa hivi tumemwona akiwa anakuja kwenye industry anafanya poa, anatoa ngoma moja mbili tatu ambazo zinafanya vizuri and then anapotea. Lakini kuna kipindi alikuja akatrend sana, watu wengi sana wakawa wanamzungumzia kutokana na connection ambayo ilikuwa imevuja, na mtu ambaye alivujisha connection ile alikuwa ni MANGE KIMAMBI. So connection ya ASLAY ambayo ilikuwa imevuja bwana, imeibua mjadala mzito sana. Umeona bwana, na mjadala ambao umeibuka umefanya watu wengi sana waje waweke maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Kwa mujibu wa habari ambayo tuko nayo au tumekutana nayo huko mtandaoni ni hii hapa, unaambiwa kwamba bwana, mwanaharakati maarufu kabisa katika mitandao ya kijamii ambaye anaishi Marekani, MANGE KIMAMBI, na nyota wa mziki wa kizazi kipya nchini Tanzania ASLAY Isiaka Nasoro maarufu kama ASLAY wamefunguliwa kesi ya madai kotini wakidaiwa fidia ya shilingi bilioni 5. Katika hati ya madai, MANGE ametajwa kuwa ni mkazi wa Los Angeles, California nchini Marekani na Mbezi Beach mkoa jijini Dar es Salaam. Wito wa kuitwa kwake kortini unaweza pia kutangazwa kupitia vyombo vya habari. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo sasa MANGE ameitwa mahakamani kutokana na kesi ambayo inayomwandama akiwa yuko pamoja katika kesi hiyo na ASLAY. Sasa habari zaidi unaambiwa kwamba bwana, kesi hiyo inatambulika kama kesi ya madai namba 44359 ya mwaka 2025 iliyotajwa kwa mara ya kwanza siku ya Julai 15 mwaka huu 2025 mbele ya jaji anayefahamika kwa jina la Awamu Mbagwa wa Mahakama Kuu Tanzania kanda ya Dar es Salaam. Imefunguliwa na DJ maarufu nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Hansi Moshi. Katika hati ya madai, walalamikaji wanadai Februari 13 mwaka 2024, MANGE KIMAMBI akiwa na nia ovu alichapisha taarifa kupitia akaunti yake ya Instagram na MANGE KIMAMBI app ambazo si sahihi na kuwavunjia heshima na utu wao. Wanadai katika chapisho hilo la kashfa, MANGE KIMAMBI alidai DJ Mushi alikuwa akijihusisha na mapenzi kinyume cha maumbile na kuambatanisha sauti, yani audio clip, huku akifahamu taarifa hiyo ilikuwa ya uongo. Madai ya pili ambaye ni mwanamke anayejiheshimu anadai kuanzia mwaka 2020 alikuwa na mahusiano na mdaiwa wa pili yani ASLAY, lakini kati ya Aprili 11 mpaka 12 mwaka huu 2024 alikumbana na jambo lililochafua heshima na utu wake. Anadai kwamba MANGE akishirikiana na mdaiwa wa pili kwa makusudi bila uhalali wa kisheria alichapisha kipande cha video kilichorekodiwa kikimuhusisha mdai wa pili kupitia mtandao wa kijamii na mdaiwa wa kwanza MANGE KIMAMBI app, wa MANGE KIMAMBI app. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Haya, sasa hapa bwana, peji mbalimbali of course zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kuna peji hapa imeandika kwamba bwana, unaambiwa kwamba waliofungua kesi ni DJ na Mwanamke aliyeonekana kwenye video anabinjuka na ASLAY. Haya, peji nyingine hii hapa ameandika kwamba bwana, waliofungua kesi ni DJ Mushi pamoja na mwanamke aliyeonekana akibinjuka na ASLAY kwenye klipu iliyovuja. Wanadai fidia ya shilingi bilioni 5 kwa kuchafuliwa, kuvunjiwa heshima na utu wao. Mange na ASLAY wamepewa siku 21 tu kuwasilisha utetezi wao. Mambo hayo. Umeona bwana? Kwa hiyo ile connection ya ASLAY imeibua mjadala mzito na kesi imeshafunguliwa, na kesi hiyo ya madai ni kwamba wanadaiwa takriban, wanataka fidia ya takriban bilioni 5. Unaona bwana eh? Kwa hapo watu wamekuja kuweka maoni yao kama ilivyokuwa kawaida. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, labda na hii wanataka kumtoa Mange kwenye reli, kwa sababu kwamba da bwana du ASLAY jamani, wanataka kumtoa roho jamani. Kwa mdogo kwa bwana, jasusi la Instagram Mange Kimambi ilishazoeaga mikesi kama hii, shida sasa iko kwa ASLAY. Kwa mdogo sababu bwana sio shida zenu, tuanze kuitafuta hiyo connection upya. Kwa mdogo sababu kwamba bwana, nimecheka eti mwanamke anayejiheshimu, ila hela bwana inatafutwa kwa umakini sana. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa kwamba bwana, jamani, si tulisha sahau kabisa kuhusiana na ile video, mnataka tuirudie bure tu. Haya, kwa mtu sababu kwamba bwana Mange, ebu amka bwana, watu wameanza kukuzoea sana huku sasa hivi. Haya, kama wanataka kukutoa kwenye reli basi ngoja tuone. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, nyie wanawake wenzangu tuwe serious kidogo bana. Unakubali kurekodiwa alafu unakuja kumfungulia mtu kesi baada ya video kuvuja. Mungu atupe hekima kwa kila sekunde jamani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa anasema kwamba bwana, huyu Mange hata haya, kwa mtu anasema kwamba bwana Mange watamuweza kweli na hiyo kesi? Wamejirekodi wenyewe alafu wapeleke mahakamani alafu watake fidia kwa Mange, inawezekana? Kuna mtu ameuliza kwa sababu kwamba bwana huyo Mange ameshindikana jamani, ngojeni tuone nini kitatokea. Kwa sababu bwana hatutaki mtuchanganye jamani, tupo bize na mambo mengine. Kwa sababu bwana Mange atoke huko aje ajibu hii kesi. Mambo hayo. So hivyo ndivyo situation ilivyo, kila mtu amekuwa na maoni yake kuhusiana na hili swala. Kwa hiyo Mange, ASLAY pamoja wote wamefunguliwa kesi. Sasa wadau wanataka kujua kuona kwamba nini kitatokea kuhusiana na hiyo situation. Umeona bwana? So at the end of the day, ukiwa kama mdau, kama ilivyokuwa kawaida, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.